We Mjaka. Mjaka. We Mjaka wewe.
Mama.
Wewe unalala mpaka saizi una matatizo gani wewe?
Mama.
Eh? Mtoto wa kiume mpaka saizi umelala, shida nini? Eh?
Hamna mama.
Shida nini inakufanya ulale mpaka saizi?
Mama.
Shika yako yangu niachie. Kazi ya uvivu ndio ilokujaa. Haya, mpaka saizi maji hujajaza, uwanja haujafagiliwa, umekaa uko ndani unalala, una matatizo gani unalala mpaka saizi?
Mama, mimi nimechoka mwanao.
Mama nimechoka. Mtoto wa kiume anachoka? Aliyekwambia mtoto wa kiume anachoka nani? Eh? Kabisa mtoto wa kiume unathubutu kusema mama nimechoka. Kweli? Sasa nisikilize nikwambie, ninachotaka maji yajazwe kila kona. Umenielewa? Yaani sitaki kusikia nimechoka, sitaki kusikia nataka maji yajazwe. Sasa endelea kusimama kuniangalia hivyo hivyo kama unijui. Yaani sijui mtoto aina gani wewe. Yaani wewe unaniuzi wewe.
Samahani mama.
Natamani hata nikurudishe nilikokutoa. Mjinga mmoja wewe.
Samahani.
Samani nasaidia nini? Kajaze maji huko.
Mama bwana.
Aha, vipi mwanangu Mjaka?
Kama
Harakati zinasemaje? Wamangua siku hizi utokei machimbo pale.
wewe acha mshikaji wangu. Unajua nini? Kuna mazingira nyumbani hayajakaa sawa. Kwa hiyo inabidi niweke sawa. Unajua pale bi mkubwa nini bibi nini unajua? Kwa mambo mengi.
Sema nini mwanangu? Pale maskani kuna washikaji wameingia wanapigana vibaya, fua utokei, tunaishi kinyonge mwanangu. Kwa kama vipi unaweza ukatokea hata jioni.
Sijali mshikaji wangu. Kesho jioni naweza nikatokea.
Basi poa mwanangu, wewe tokea maskani pale.
Amini hivyo, kesho jioni naweza nikatokea.
Poa, mimi kwa nipite po.
Tuombe dua. Nitakucheki basi.
Poa.
Hapo.
Poa mwanangu.
Ngoja kwanza. Yaani ni mimi ili nipate maji ya kwenda kwanza kutanguliza nyumbani.
Umejaza vyombo vyote maji?
Ndio mama.
Ndio mama. Yaani wewe kujaza maji mpaka uanze kupigiwa kelele, nenda kachote maji, kachote maji. Wewe mtoto aina gani wewe? Mjaka una nini wewe? Eh? Haya. Huyu naye ndo saizi ananiletea chai na jua kali hili. Na kunywa chai au unafanya kitu gani? Zinduna. Chai saizi na jua kali hili mwanangu. Kweli?
Amna mama, mi sio uvivu. Lakini mama, mara ngapi nakwambia? Yaani mimi sasa hivi naota mandoto ya ajabu kweli mwenzio. Kama hivi nikiamka nimechoka, unajua nimechoka, mwili wote unaniuma hapa nilipo.
Hizo ndoto unazoota unaota bila, unalala bila kuomba dua. Na hiyo ndo tatizo. Lakini ungekuwa unaomba dua ungelala mwa usingizi mzuri kabisa.
Maji mama. Asa.
Nakunywa tu chai lakini yani kizo Mjaka unamniuzi sana wewe. Yaani watoto wavivu kama nini? Hasa huyu kakako huyu. Sijui hata atabadilika lini huyu. Uvivu tu ndo lomjaa.
Hapana mama.
Kazi ya kuzurura hapana mama kitu gani?
Basi mama, sasa hivi nitakuwa nikilala naomba dua alafu ndo nalala. Hata huyu pia atakuwa anaamka mapema sana.
Huyu alivyo mvivu huyu na ujeuri.
Kweli mama.
Yaani huyu mdogo wako anachokijua ni kuzulula, kigulu na njia.
Kweli mama, hutoamini.
Tanganyika nzulule huyu. Yaani wewe una matatizo wewe, unashinda hata kumsaidia dadako kufagia uwanja. Hebu uangalie huu uwanja jinsi ulivyo. Wewe upo tu, kila kitu akufanyie dadako.
Nisamehe. Tajitahidi kubadilika.
Ndio maneno yako ya kila siku. Nisamehe, nitajitahidi kubadilika. Kubadilika ubadilike.
Mama msamehe. Hata mimi pia nisamehe. Yaani hapa kesho unaamka mapema, tunafagia huu uwanja wote unakuta mweupe. Chai utakunywa mapema sana, au sio mjaka?
Sawa dada. Yeye tu mama. Sema tatizo aniamini.
Mnaniambia hivyo ili mnifurahishe, lakini sidhani kama kuna utekelezaji. Hasa huyu pasua kichwa huyu. Huyu Tanganyika nzulule huyu, kigulu na njia. Mtoto na balawe balazuri wewe.
Hapana mama. Kila kitu kina wakati wake. Na kila kitu kina mabadiliko yake.
Ah, nitaona mimi.
Nitaenda kuchota maji mapema, mwenyewe utafurahi.
Haya, tutaona.
Utakunywa chai mapema.
Hizo kuni za nani?
Pasina shaka nimekuletea wewe.
Aliyokuambia na shida na kuni nani?
Kibibi, nafahamu kuwa tabasamu lako limegubikwa na kufichwa na ugonjwa mkubwa mdogo wako, ila usichokijua ni kwamba huwezi kupambana mwenyewe kwenye hili. Tafadhali nipe nafasi nikusaidie huu mzigo.
Mzigo? Kwa mdogo wangu mimi ni mzigo? Tena aliyekutuma kamwambie hii nyumba hamuiwezi. Toka.
Unajua kibibi,
Naomba utoke. Toka! Beba kuni zako ondoka.
Kwa nyinyi mkirudisha hizi mnarudi tena huku kuchota?
Nimeshachoka, hata sijui tena huko siwezi.
Yaani mimi hapa mwenzenu, yaani sasa hivi ndo na matatizo gani hata sielewi. Yaani kama hapa mwili unaniuma, unajua unauma na hayo mandoto. Hey. Naota mandoto ya ajabu. Unajua ya ajabu?
Ya ajabu.
Mpaka naogopa muda mwingine.
Ndoto za ajabu kama zipi hizo?
Wewe acha tu. Mara mtoto unakimbizwa, mara unaota sijui mtu anakuja na kufuata anakuambia sijui maneno ya ajabu, mara mtu anataka kunikaba, yaani hata sielewi.
Ila hamna bwana shoga yangu.
Hiyo kawaida tu mbona. Kweli kabisa.
Nye, lakini msichukulie poa.
Wewe ukilala muombe tu Mungu wako.
Maliza tuondoke kwanza. Maana nimechoka. Shoga yangu njoo nikushike. Mzee nimechoka.
Wewe naye umezidi kulegea jamani.
Mimi nitasikisha kwangu.
Hadi ndoo ili tu ndakutisha. Haya bwana.
Sasa kwa nini nipate tabu wakati udugu ninaye hapa?
Haya bwana.
Bado tena.
Tumechoka sana ndio shida hiyo.
Ah, achana kujiendekeza bwana.
Alafu baadaye nitakuja kule.
Ndio unasemaga tele.
Shoga yangu nina ubuyu nataka tuongee.
Umeanza na wewe naye. Unasema hivyo nyumbani hata uli.
Ah, yeye subiri. Baadaye nakuja.
Bwana nishazoea maneno yako mimi.
Unatugaga tumbo joto tunakaa roho juu kuna ubuyu, kuna ubuyu afu sasa uje kuchukua ubuyu wenyewe.
Haya jamani.
Choka hadi siku mbili yangu.
Mimi mwenyewe nimechoka kama nini, nataka nikifika nyumbani hapa nipumzike kidogo maana.
Hatari.
Ana mtu atakuja kutua sisi nyumbani kama nini?
Ah, wewe naye acha kujiendekeza. Kwa ndoo gani hapo moja tu hiyo?
Mwenzangu acha. Ndoo ndoo.
Kuchoka ni kule kule, uongo.
Haya
Sasa baadaye basi.
Haya. Ila usisahau kumkumbuka Mungu.
Haya.
haya poa.
Haya, kwa elini.
Haya.
Haya. Ndugu wangu mambo?
Poa.
Mzima.
Mambo ndugu wangu.
Poa.
Mzima?
Mzima, karibuni.
Mungu. Asante.
Asante.
Sasa hata mmekuja. Maana nilikuwa mpweke hapa peke yangu.
Wewe na uvivu tushazoea.
Udugu vipi leo? Uende kwa kigodoro maana wiki yengi.
Kigodoro.
Inaanzia saa 10 mpaka asubuhi. Sijui unakosaje hapa.
Asa tangu lini ukaona mimi nimeenda kwenye vigodoro? Godoro.
Ah bwana, wewe acha zako bwana.
Tena. Huo muda unaoanza eti saa 10. Huo muda nina kazi kibao hapa nyumbani. Siwezi kwenda kwa kweli.
Sasa ukimaliza kupika unapika kabisa cha usiku, tunaenda hata usiku.
Usiku tena. Yaani nyie mnaongea hivyo kama hamjui mamangu. Hivi mamangu aniache mimi natembea usiku? Kweli? Hapana, kweli siwezi.
Yaani wewe sasa hivi udugu wangu umetutenga au na wewe ushaingia kwenye chama?
Chama? Chama gani?
Kwenye ndoa udugu wangu au hauna mpenzi?
Hapana bana. Na hata kama ni hivyo, haiwezi kuwa haraka kiasi hicho. Bado mapema sana.
Haya, mimi nilikuwa nakutania tu udugu wangu.
Hata hivyo ukizingatia pia sisi ni watoto wa kike. Tunatokaje usiku? Haya, tumetoka usiku, tumerudi. Tunakutana na tatizo, nani anatusaidia? Tunamlaumu nani? Kwa mnisaidie hapa kuosha vyombo, twende kule mnisaidie kupika.
Ah, mimi mwanzo sifanya hata kazi hapa.
Aondoki mtu hapa.
Ah.
Wewe uvivu umezoea.
Shaanza kunitoa mwezi waka mwenzangu.
Hata akusaidii mtu kapike mwenyewe.
Wewe msaidie tu hapo kuosha vyombo, mimi hata sifanyi hiyo kazi.
Umejua hapo. Unashindwa kunisaidia vyombo, lakini utanisaidia tu. Yaani utanisaidia hata kupika, utanisaidia. Yaani hata kama hujagusa vyombo, utanisaidia hata kupika tu.
Ah, mimi nataka niwahi nyumbani bwana yeye. Kule mwenyewe na mikazi yangu kama yote.
Shoga yangu, uachege nayo uvivu. Ukiolewa kwa mume wako atakusaidia nani kupika?
Ah, nyinyi mupo.
Jidanganye hivyo hivyo.
Mtakuwa mnanisaidia tu.
Mimi atakuja nitakuwa siji mbona.
Nimechoka kama nini.
Mimi najua hamwezi kunikatalia. Hamwezi kunikatalia. Yaani.